Kwa leo nategemea mchezo mzuri na uhakika wa kushinda bao 5-0.
Bao 5-0.
5-0.
Tukiachana na mchezo wa leo dhidi ya Coastal, labda mchezo ujao dhidi ya Simba unadhani mtafua dafu?
Yeah. Simba ni wa kawaida. Simba siku zote ni wa kawaida. Yaani wanajulikana. Hana shida. 2-1 anakufa.
2-1.
Taifa hapa hapa kwa Mchina 2-1.
Wana Kagere wanawawa.
Kagere huyo alianza kuziba jicho moja, akaenda Mtwara kaziba yote. Sasa sijajua mechi ya Yanga ataziba nini.
Kwa hiyo tutarajie mchezo wa aina gani dhidi ya Simba?
Ni mchezo mzuri utakuwepo, lakini nina uhakika Yanga 100% tunashinda bao 2-1. Mkia anafungwa 2-1.
2-1.
2-1.
Unazungumzia kiwango cha Makambo.
Makambo ni mchezaji ni professional. Yaani the way ukimuona anavyo control mpira, anavyojua kudribble, ni mchezaji mzuri. Sio kama wachezaji wengine ambao wanananiliwa wanazibaziba majicho kama naniliu. Makambo ni yeah.
Utovu wa nidhamu umeonekana ndani ya kikosi cha Yanga hasa kwa wachezaji wale. Sasa wewe kama shabiki unazungumziaje swala hilo?
Hata Ulaya tunaona wachezaji wanakuwa na utovu wa nidhamu, wanapigwa faini, wana nini, wanafungiwa mechi. Ni kawaida duniani kote ipo. Na kitendo cha kocha wa Yanga kuwapa adhabu baadhi ya wachezaji wa Yanga kwa kosa la utovu wa nidhamu, nimempongeza kweli. Anataka, yani anajenga discipline katika timu. Unajua mpira sio kufunga magoli, sio kujua kuchezea mpira. Hata discipline ni the part of the game.
Kwa kumalizia, tutegemee Yanga ipi kwa msimu huu wa 2018-19?
Yanga ya ubingwa. Yeah, tunachukua ubingwa.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Nemle Akida.
Leo umekuja kushabikia Yanga ambayo inakuja kufungwa au inakuja kushinda?
Inakuja kushinda.
Na kitu gani ambacho kinakufanya ujiamini hasa katika mchezo dhidi ya Coastal Union?
Wachezaji wako vizuri, tunawaamini.
Makambo anasema hamna kitu. Wewe dada yetu unasemaje?
Kipo kitu na watakuja kuona wenyewe.
Kagere anakuja wiki ijayo dhidi ya Simba.
Hamna shida, tumejipanga na kila kitu kitaenda safi.
Mchezo ujao mnacheza dhidi ya Simba. Wewe kama shabiki hasa katika mchezo huo unategemea surprise ya mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini matokeo Yanga tutapata tu matokeo mazuri. Tutaondoka na ushindi.
Mwinyi Zahera amewapa adhabu baadhi ya wachezaji kutokana na utovu wa nidhamu. Wewe hili unalizungumziaje kama shabiki?
Kama ni kweli wana utovu wa nidhamu, wanatakiwa kweli waadhibiwe kwa namna moja au nyingine. Nidhamu inatakiwa iwepo katika michezo.
Kwa
Lakini kama kuna mambo mengine mengine basi sitaki kuongea sana, ila ni hilo tu.
katika mchezo wa leo hakika.
Wao wana wasiwasi, hatuna wasiwasi. Mpaka leo hii ndio maana unaona mpaka wanamwacha kocha wao kwa niaba kuja kutusoma sisi Yanga, lakini hakuna kitu. Hii ndio Yanga, itaendelea kuwa Yanga. Yaani hizi goli 4 tu anachachawa. Sasa sisi hatuna jibu. Na leo angalau leo Coast tunawapiga 3 kama kawaida. Tunarudi pale pale na huyu mwenzao leo sasa hivi, na yule mwenzao sasa hivi kesha draw leo. Sasa ndio ujue kabisa mwaka wa wanaume sisi mwendo wetu ni ule ule kimya kimya. Huyu Coast hapa zikipona sana 3-4. Mimi ninavyokuambia ni 3-4 basi.
Wewe unazungumziaje utovu wa nidhamu kwa baadhi ya wachezaji?
Wachezaji wa Yanga unajua kwa makocha wa kigeni sema kweli kwa swali hata mimi nimeshikisa sana. Sababu unakuta yani unaambiwa muda mwafaka utakiwa kufika kambini au basi wewe ulikuwa majeruhi. Kama ulikuwa majeruhi, kocha alivyokuambia basi tuungane wote na timu huku, unaleta upuuzi, unaleta ule. Mimi nasema kama vile ni usela. Yaani na usela, yani kwa sasa hivi kwa makocha wanakuja kigeni hapa, wachezaji wetu watapata tabu sana yani, watapata tabu sana brother, mimi nakwambia. Watapata tabu. Maana yake ni sababu hiyo mpira kama mimi nakutoa tu mfano. Hapa siku za nyuma tu Yanga ilivyokuwa na matatizo, wao tu ndio walikuwa na mgomo. Sasa inakuja kipindi kama hichi kineema tunachangia timu yetu, timu yetu ipo kwenye mwanga kama hivi, angalau kuna neema faina kuwepo. Basi ninyi jitoeni basi, unaona eh? Ndio maana afika kambini kama hivyo, mtiini kocha safi kabisa yani, haina neno yani kabisa yani kama sasa kama hivi leo hii hawa watoto hawa wame haya. Mimi nisikia tu kwa gazeti, nimesoma gazeti nikasikia bana walikuwa takiwa wao kama wao walikuwa benchi, lakini waongozane na timu wakapuuzia tu wakachukulia pesa. No, jifunza kama vitu kama hivyo, lakini da wachezaji wa kibongo kazi tunayo.
Kwa hiyo benchi la ufundi na uongozi wa klabu ya Yanga kiujumla unadhani wafanye nini kuhusiana na utolewaji wa adhabu?
Mimi naona wako sahihi tu. Yaani wako.
Hauoni kama italeta madhara kwa sababu tumeshuhudia mchezo uliopita kipa namba 2 kaanza na matokeo yake yameonekana?
Kipa namba 2 ni mzuri. Unajua ngombe blaza, tunachokosea kitu kimoja au vipi? Kila kipa atakuja akifungwa tu, ni mambo yanafanyika tu, angalia Ulaya. Pigwa shuti kipa katema, basi hivi kumbuka hebu mwenyewe kitu mfano mzuri. Yanga ameshinda goli 4, Stendi wamepata goli 3. Ndio mpira unavyotakiwa ucheze, yani unatakiwa ucheze. Ucheze, yani timu inaonekana inacheza sio ugenini, sababu wote hawa nini? Ni Watanzania, afu nani? Viwango ni vile vile bro. Viwango ni vile vile wachezaji, mimi nakwambia yani leo ukimchukua yule Ni jina tu stendi Yanga, jina stendi Yanga, lakini wachezaji ni wale wale tu. Yaani mimi ndio ninavyotaka yani timu zote zifunguke zicheze. Sio hapa Yanga ashinde 7 kama mwaka juzi amempiga Silver Shooting, amempiga Coast Silver bao 8. Eti tutoke tunashangilia, ndio hivi tunapata challenge. 5-2, 5-3, 6-6, 6-2, safi ndio hivyo yani. Hata leo kama Coast leo wakipata 3, sisi kipata 10, safi.